Nimepona. Umepona mama. Nimepona haki. Oh my God. Maji, maji.
Amepona.
BMG, pamoja daima.
Kijiji cha Bukama ni moja ya vijiji ndani ya kata ya Kigunga katika wilaya ya Rorya mkoa Mara. Zao kuu la kilimo cha wanakijiji cha Bukama ni zao la miogo. Ndo tunalima kwa wingi kulingana na ardhi. Lakini pia tunalima mazao mengine kama mahindi na mtama. Kwa hiyo kijiji cha Bukama wengi wetu ni wakulima. Shughuli ya kilimo ndo inaendelea.
Na wavuvi pia. Kuna wavuvi na wafugaji.
Wavuvi wapo kwa kuwa tumekaribia na Lake Victoria. Kuna wavuvi vijana wachache wanakimbilia huko kutafuta maisha. Lakini pia kuna wafugaji. Tunafuga kidogo kidogo, kwa mfano ng'ombe, mbuzi.
Sawa mzee, tusikie zoezi la kuwatumia wateja maji likoje?
Ndiye. Kwa kweli sasa hivi tunajitahidi sana kuwapunguza. Hata jana niliwatumia watu maji. Ni kweli nilienda DHL kule Musoma. Na nilifaulu kuwatumia watu maji, watu 6 ambao walikuwa na malalamiko sana kuanzia mwezi wa 12. Kwa hiyo najitahidi kufanya hivyo kusudi malalamiko yaishe.
Watu walikuwa wengi.
Watu walikuwa wengi. Alafu mawasiliano kati yangu mimi na makampuni haya yanayosafirisha mizigo nilitaka tuboreshe zaidi, ili kama nitabanwa niweke maji kule kusudi nikimtumia yule anayetuma, namtumia hela na anaandaa maji, anamtumia yule, nikishamtumia nani namba zake.
Okay. Kuna unaweza ukawakumbuka watu ambao wamesalia ambao unaweza ukawapa kidogo labda matumaini waendelee kusubiria.
Ni kweli kuna watu wa Netherland. Kuna mama moja yuko huko, sijamtumia maji, lakini naamini katika wiki ijayo naye pia nitajitahidi nimtumie
Ahadi yako ni kwamba mzee Ogoti, wote waliokutumia pesa utawatumia maji yao.
kabisa kabisa. Itabidi wapate, hakuna atakayeachwa. Kabisa.
Kwa mzee kote huko.
Hakuna atakayeachwa.
Tumesikia mzee. Wewe tunamalizia mzee, tuko naye na mazungumzo.
Ndiyo, hakuna atakayeachwa, wote watapata maji yao.
Aha. Sawa.
Tumeshafika sasa, tutaenda wote sasa. Tutaenda na wewe upaone.
Sijui mzee ngoja umbebe, mbebe Eunice.
Panapendeza sasa.
Eunice.
Yuni.
Tumeshatoka kufyeka.
Na mimi sirudi.
Utaenda jioni?
Tutaenda na wewe, sawa?
Eti.
Sawa.
Utaenda saa ngapi?
Jioni.
Jioni.
Ah.
Baba.
Haya, mzee Ogoti, tumefika nyumbani sasa na tunamwona Eunice amekuja kutupokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu neno lako sasa la kuwaaga watazamaji.
Ni kwamba ningewaomba watu wote bila kubagua, wa Tanzania, wa Kenya, Uganda, Kongo, huko Rwanda. Maki kuna watu wanatoka hadi Senegal. Kabisa. Cameroon, Zimbabwe, Malawi, Botswana. Tumeshapata watu kutoka Saudi Arabia na Misri. Na hata Uhispania tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo nasema
Baba.
haya ni masuala ya imani.
Baba. Mimi nataka kwenda sasa hivi.
Tuna njaa ndo tumetoka, ngoja tule kwanza.
Baba.
Tukishakula tutaenda.
Si unipe ng'ombe mmoja. Sawa, sio wake.
Oya ore. Hao sio wangu. Ichio mayo. Sasa nasema watu waje waone, washuhudie wenyewe.
Sawa.
Mambo ya kuambiwa kwa kweli hayana uzito sana, lakini inabidi tuwaambie kwa wale ambao watakuwa na imani waje washuhudie matukio haya. Ni ya kweli kabisa. Kuna mama mmoja ambaye majuzi alipona kutoka Kenya kabisa, alikuwa anatembelea magongo, lakini maji haya yanafaa hata kwenye biashara.
Kabisa. Unatoa mkosi. Hata kama shamba litoe mavuno mazuri, unatumia shambani, unatakasa mji wako na shamba lako pia. Kwa hiyo mimi niseme Watanzania tusipungukiwe imani. Wakenya sasa hivi wanakuja na wana imani sana, ndio maana Wakenya wanapona wengi sana.
Nimepona. Umepona mama. Nimepona haki. Oh my God. Maji, maji.
Amepona.